أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله، ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول، حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان، إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika msomaji wa pili amesoma Suratu Al-Imran aya ya 102 mpaka 105. Katika aya ya 102 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kwa ule ukweli kabisa wa kumcha, na wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa ankadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msiachane. Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu. Hapo zamani mlikuwa maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu, na hivyo kwa neema yake akakufanyeni ninyi kuwa ndugu. Na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto wa Jahannam, naye akakuokoeni nao. Namna hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na liwepo kundi miongoni mwenu litakalofanya kazi ya kulingania kheri, kaamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio watakaokuwa wametengenekewa. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Na wala msiwe kama wale waliofarikiana na kuhitilafiana baada ya kuwajia dalili zilizo wazi za kuwakataza hayo, na hao ndio watakaokuwa na adhabu kali iumizayo. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha aya ya 102 Suratu Ali Imran, anasisitizia swala zima la uchamungu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kwa ule ukweli wa kumcha, na wala asife mmoja katika sisi isipokuwa akiwa amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Muradi wake tunasisitizwa kuishi katika maisha ya uchamungu, na uchamungu sio garantii. Uchamungu ni programu mbalimbali utakazozifanya zikaujenga vizuri moyo wako kumhofu Allah katika kuyaendea maisha yako kwa kuchunga mipaka ya haki na batili, halal na haramu, na ukaendelea kudumu na kuchunga hali hiyo mpaka umauti utakapokufika. Ndiyo Mwenyezi Mungu amesema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo hali ya uchamungu iwe endelevu mpaka utakapoondoka hapa duniani. Lakini aya 103 inasisitiza swala la mshikamano sambamba na kusisitiza swala la kutokufarikiana, ambapo Allah amesema wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Allah nyote wala msiachane. Lengo la kushikamana limeelezwa ni kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Watu wanatakiwa washikamane na mshikamano wenyewe uwe ni kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile amesisitiza akisema wala msiachane. Na huko mbele ameeleza ile historia, lakini kanuni pia za namna ya kushikamana zimeguswa kwa namna fulani. Akikumbusha historia anasema, kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Hapo zamani mlikuwa maadui. Wakati wanashushiwa aya hizi Waislamu, na ilikuwa Madina, wanakumbushwa hali waliokuwa nayo. Ukiangalia Aus na Khazraj walikuwa maadui kabla ya Uislamu na wakawa ndugu baada ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akaunganisha nyoyo zao, fa allafa baina qulubikum. Kwa hiyo ule muunganiko wa nyoyo ukawa umewafanya kuwa ndugu, fa asbahtum bi ni'matihi, kwa neema ya Allah akawa amewafanya watu hawa kuwa ndugu. Lakini hali waliokuwa nayo anaifananisha na kuwa ukingoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Sema na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto wa Jahannam, fa ankadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni nalo. Kwa hiyo yale maisha ya watu kuwa pamoja, kuyafanya mambo yatakayowabakisha kuwa pamoja na kutoyafanya mambo yatakayowafanya wasiwe pamoja, ni mambo ya msingi na yanaweza kusaidia sana kuwafanya watu wakawa wananusuriwa na adha mbalimbali ama adhabu mbalimbali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 104 inazungumza swala zima la kuwa na kundi, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, liwepo kundi litakalofanya kazi ya kulingania kheri, na kazi hiyo baada ya kulingania kheri pia liamrishe mambo yaliyo mema na likataze mambo yaliyo mabaya, na anasema hao ndio watakaokuwa wametengelekewa. Kwa swala la kuwa na kundi ni jambo lina umuhimu, kwa maana ya watu ambao watakuwa na mtazamo wa namna moja, muono wa namna moja katika kuyaendea mambo, katika kuishughulikia jamii, na watu hao wafanye kazi ya kuwaleta watu katika kheri, kwa maana ya watu kwa makundi yao tofauti tofauti. Yaweza ikawa ni kundi watoto, vijana, wanafunzi, watu wazima, wakina mama, kina baba na mfano wa hayo. Lakini kazi kubwa iwe ni kuwaleta katika kheri na kisha kuamrisha pamoja na kukataza mabaya. Watakaoweza kufanya hayo, Mwenyezi Mungu anasema ndio watakaokuwa wamefaulu. Lakini aya ya mwisho hapa iliyosomwa inasisitiza swala zima la kufarikiana, athari na matatizo yatakayojitokeza kwa watu watakaofarikiana. Sema wala msiwe kama wale waliohitilafiana na kufarikiana baada ya kuwajia dalili zilizo wazi za kuwakataza wao wasihitilafiane na kufarikiana, na hao ndio watakaokuwa na adhabu kubwa. Kwa hiyo swala la farka lipo pale, ni jambo la kimaumbile. Kuna farka za kijinsia, farka za kimaumbile, ziko farka za vitu na mfano wa hayo. Lakini suala la farka linakuwa ni kama kupishana, kutofautiana, kuachana kwa namna fulani, lakini ambako kunawabakisha kuwa pamoja. Lakini ukizungumzia swala la farka, Ikhtilafu ndio kuachana ambapo kunawabakisha kuwa pamoja, lakini farka sasa mnaachana muachano ambao hamuwezi kuwa pamoja, jambo ambalo limesisitizwa na limeonywa kwamba tusifike hatua tukawa wenye kufarikiana, na watu ambao wataingia kwenye kufarikiana, Mwenyezi Mungu amesema hao watakuwa na adhabu kali juu mizani. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jukumu nililonalo ni kuwakaribisha. Sasa sijui nani anamkaribisha mwenzake, maanake sote tuko nyumbani, tuko nyumbani, maeneo yote tunayafahamu, zile engo ambazo zilikuwa tunazitumia kutorokea tunazijua, yaani kila engo tunaijua. Labda kwa sababu nina jukumu hilo na dhima niliyokabidhiwa kusimamia kituo, ni wakaribishe nyote kwa pamoja na tujisikie tuko mahala salama, tuko kituoni kwetu, mahala ambapo tumesurvive for either of the 4 years or 2 years, lakini tumekuwepo kwa muda.